Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mama Ellen, mama mkuu wa shirika hili la Masista wa Maria, dear benefactors who are all here who came to witness this very important occasion and moment of grace. Waheshimiwa mapadri nyote mnaokuwa hapa, wawekwa wakfu wa kike na wa kiume, waheshimiwa wageni wote, kwa heshima mliokaribishwa na mliofika hapa, nawaletea salamu kwanza kutoka jimbo letu kuu la Tabora, ambao wanajua kabisa kwamba leo niko hapa. Pamoja na salamu hizo, niwaletee vile vile salamu kutoka kwa Askofu Mkuu Novatus Rugambwa ambaye alikuwa hapa mwaka juzi, ambaye tuliongea naye jana jioni, na nimemwambia niko Dodoma na ninaenda kushiriki vile vile katika tukio moja kubwa hilo la ufunguzi wa poli gymnasium hii pamoja na ufunguzi wa dormitory. Akafurahi sana, akasema niwasalimie. I hope you got it, Sister Ellen, that yesterday evening I was on the phone and we were communicating with His Grace, the Archbishop Novatus Rugambwa, who is in Rome. And I told him that I was also going to be part of this celebrating community, the occasion of inaugurating this gymnasium and also the dormitory. And he was very happy, and he asked me to convey his cordial greetings to you all who are here, including the benefactors. Nawashukuru sana masista kwa kazi wanayofanya kuanzia huko Dar es Salaam, Kisarawe na sasa hapa Dodoma. Nilikuwa namchekesha sista aliyekuja Tabora kuja kunitembelea na kufanya kazi hiyo ambayo anaifanya. Akasema sasa baada ya mashariki, katikati, kwa nini msifanye magharibi? Hilo nawaachia wao, wanajua watasema nimemwambia na sista hilo linatakiwa. Basi baada ya kusema hayo, mimi niseme changamoto hii, lakini nzuri vile vile, kama alivyosema Askofu Mkuu Kinyaiya, hayo wanayoyafanya hawa, najua na sisi tunayafanya vile vile, lakini tuongeze nguvu zaidi, kushirikiana, kushirikishana hizo rasilimali tunazokuwa nazo, na tuone namna gani tunaweza kuwasaidia wale ambao ni wahitaji, wasio na uwezo kama hao ambao wanaleta hapa. Nafikiri ni wajibu kabisa ambao tunao sisi. Mimi niwashukuru sana. What you are doing here is for us a big challenge. We have to learn also to see what can we do with the resources we have. Whatever. You might think that it's small, it's little, but I'm sure if we could do something, contribute something, that will have a big impact to those who need it and all the people who really need to be helped and to be supported. For your contribution, I think we have to admit that it's a big challenge, but a good challenge that has also to give us an impact. And with this impact, we can also do something. Nimalizie kwa kusema asanteni sana na niwatakie sherehe njema mnaifanya, na mimi nimefurahi kufika hapa kwa mara ya kwanza. Nitabaki rohoni mwangu na nitabaki nikiwa nawaombea. I will pray for your mission so that it becomes successful with each succeeding day and succeeding year. Thank you so much for all what you are doing.